Nashukuru mpenzi mtazamaji kuwa u mzima wa afya na Bwana amekuweka nguvu, amekupa uzima, amekupa afya nzuri ili tukutane tena kuzungumza habari za Mungu. Ni mimi mtumishi wako Apostle Paul Mali, sauti ya Mungu aliye hai ikizungumza duniani. Na leo nataka nikuendelezee kitu ambacho nilikuahidi kwamba baada ya uchaguzi wa Kenya nitazungumza juu ya unabii, na nikawa nimetoa clip ambayo ilikuwa inatahadharisha manabii wote waliokuwa wakitufanyia siasa kwa jina la Mungu, wakisema wametumwa na Mungu kusema ni nani atakayekuwa mrithi wa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Na wakaja kwa mbwembwe nyingi na kwa bashasha sana, wakituhadaa, wakiwahadaa watu wa Mungu na kulionyesha kanisa la Mungu kana kwamba Mungu siku hizi anahusika na siasa sana, kiasi kwamba anaweza kuwaambia watu kwa njia ya siasa ni yupi ambaye watu wanapaswa kumchagua. Na mimi nikasema kulingana na mimi na kulingana na ninavyomfahamu Mungu na suala la unabii, hawa ni watu ambao asilimia kubwa ni Mungu tumbo wanayemfanyia kazi, ni matamanio yao tu na mapenzi yao juu ya wanasiasa, wala hakuna kitu cha Mungu kuzungumza. Na sasa nataka tusome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati tutasoma sura ile ya 18, sura ya 18 na tuangalie pale kwenye mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 22, Biblia inasema atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilonena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Biblia, maandiko hayo, kwamba atakaponena nabii alafu lile neno alilonena nabii lisitimie au lisifuate kama alivyolinena nabii kwamba Bwana amesema, basi huyo nabii hilo neno amelinena kwa kujikinai. Maana yake ni maneno yake mwenyewe, wala sio unabii. Na kwa sababu sio unabii, huyu nabii usimwogope. Na ndio maana nina ujasiri wote kusema, enyi manabii wa uongo, mmepigwa, mmepigwa, na sasa lazima nitawaumbua. Nitawaumbua kwa sababu nyinyi ndio mnaoharibu sifa ya neno unabii. Ndio mmesababisha neno la Mungu limekosa nguvu katika habari za unabii. Maana mmetokea manabii wengi wa uongo, mnatuambia maneno ya uongo alafu yanashindwa kutimia, hamrudi mkasema kwa nini hayajatimia, alafu mnajipoteza hivyo hivyo. Kwa maana hiyo inaonekana unabii haupo na ni maneno ya porojo. Na kila mtu sasa amekuwa na uhuru wa kuingia kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari ili kwa ajili ya kutoa maneno yake, matamanio yake, akisema Bwana asema. Nataka niseme nyinyi mliotuambia kwamba Bwana amesema Raila Amolo Odinga amemchagua kuwa rais wa Kenya, niambieni unabii wenu umeenda wapi? Mjitokeze mseme tena, mbona hamuonekani? Mbona hamuonekani? Mko wapi? Mimi nasema tokeni, tokeni mkaseme tena, la sivyo wote tunawajua. Na kuanzia sasa nitaanza kuweka klipu zenu mmoja mmoja, nikaseme huyu ni nabii wa uongo, huyu ni nabii wa uongo, kwa sababu unabii wenu haujatimia, haujatimia. Kumbukumbu amesema, Kumbukumbu amesema, maandiko yamesema wazi, mtu yoyote akinena unabii, unabii usitimie, huyo amenena maneno yake mwenyewe ya kujikinai. Mmejikinai, mlijikinai nyinyi mkatuambia uongo. Kwa hiyo nitawaumbua mmoja mmoja. Naitwa Sauti ya Mungu, Apostle Paul Mali. Asante.